Tunaye Wema Abraham Sepetu, Tanzanian sweetheart au vipi? Tuko naye mjengoni, Petty Money wa kuache. Mzee baba kama kawa, uko vizuri?
Kama kawaida mwana. Bless kabisa.
Bwana karibuni sana. Wema.
Ambie.
What's up mami?
Poa, fresh.
Kama kawa.
Kama dawa.
Yani I like the new look ya kwako wewe.
Oh, what are you talking about? The body, the hair, the what, the what?
Yeah. Body, kila kitu yani. Unajua sasa hivi baada ya Wema kidogo bodi yake kupungua, kuna vitu ambavyo vilikuwa vionekani vinaonekana vizuri sasa hivi.
Amazing.
Mwanangu bro, natania au niko sawa kabisa?
Ya, uko sahihi kabisa.
Peti, baada ya Wema kupungua kuna vitu vinaonekana ambavyo vilikuwa vinaonekana lakini havikuwa vinaonekana vizuri.
Ya, kabisa yani. Kweli.
Yeah, so yeah.
Yani kwa kifupi naweza tukasema si niseme vipi kwa sababu hata nikisema watu oh mtu wangu namsifia basi acha nikae kimya.
Wanaweza kusema mtu wako unamsifia.
Ila mtu kanyoka.
Mtu kanyoka vizuri au vipi? So tunaye Hemedi PhD, lakini tuna Jerry Rhymes, Petty Money wa kuache pamoja na Wema Abraham Sepetu, Tanzanian sweetheart.
That's what they call me.
Sweetheart. Kwa hiyo kila mtu anaweza kukuita tu sweetheart.
Yeah, that's what they call me.
Bwana safi sana, karibu sana mjengoni. Wema, moja kati ya swali ambalo Watanzania wanatamani lazima nikuulize. Ulipungua ghafla sana. Mimi pia nimepungua ghafla by the way, lakini mimi nimepungua kwa sababu ya maradhi.
Mimi sikupungua ghafla. Mi nimepungua, yeah, it took me like 6 months to get here.
Kweli kidogo kidogo. 6 months.
Tatizo ni kwamba mimi like sionekani sana. I try to like live my life a low profile and sipendagi sana kujichanganya. I'm not outgoing. Huwezi kunikuta maklabu klabu nini.
Kwa siku hizi bwana we.
Kwa hiyo as in watu wakiniona after a long time they're like, "Okay, Wema umepungua, umepungua." I started losing weight mdogo mdogo, nilikuwa kuna vitu vitu nafanya, and when I saw that I was overweight, kwa sababu nilikuwa niko overweight, nikaona kwamba hata mimi mwenyewe naanza kuwa mzito, alafu I'm an actress, unajua, achana na vitu ambavyo vinashindikana kufanya, mbona unaenda huko?
Yeah. Mzito, kuna vitu nashindwa kufanya.
No, mimi naongelea when it comes to my career, I'm an actress.
Yeah.
Mwisho wa siku I don't have to lose my appearance.
Si ndio hivyo?
Kwa najikuta hata kuna sehemu kwenye movies nashindwa kucheza ile inavyopaswa kwa sababu ya mwili wangu, nakuwa niko insecure, siwezi kuvaa nguo hizi, siwezi kufanya nini.
Sure. Huwezi kimbia sometimes kweli.
Yeah. So I just decided kwamba you know what, let me stay focused, ni lose weight. Lakini pia hapa katikati kuna kama vitu vitu fulani hivi vilitokea, kwa hiyo stress pia ya naweza kusema imesaidia.
Vile ku stress, yeah, sure. Yeah.
So yeah.
Maana kweli kuna watu wengi sana walikuwa wanaamini kwamba Wema labda anapitia magumu sana ambayo umeamua pia kuwa low key.
Oh, that was part of it.
Yeah, sure.
That was part of it, yeah.
Na umeamua kuwa low key kwa muda mrefu, kwa hiyo watu wakajua like inawezekana kuna mtu ambaye amekustress au kuna vitu vinakustress.
Kuna vitu tu vimeni stress.
Yeah.
Unajua binadamu tunapitia vitu vingi bana.
Hakuna mtu alohusika lakini. Yeah. Lakini hamna mtu ambaye alikuwa anahusika sana.
It's a whole lot of things and I'll put it all together.
Yeah. Yeah, so kama ulikuwa unatamani kuijua sababu ya kwa nini Wema ame lose weight kinoma, ni maamuzi yake kwa upande mmoja, lakini pia tofauti na hivyo kuna issue ambazo zili happen, so zikawa stress nazo pia zimechangia, na stress inapunguza haraka sana kuliko kitu chochote.
Yeah.
Unajua, hasa ikiwa stress ya mapenzi.
Ah, lakini ya kwangu ilikuwa sawa mapenzi.
Sijasema kwako ni hivyo, lakini huwa hiyo inapunguza haraka sana.